Songea TV.
Mnada utakuwa unafanyika hapa, sawa? Bidhaa zingine ambazo mnaziuza karibu na maduka pale zote zihamishiwe huku, kwa sababu mkiwa na maeneo mengine ambayo mnafanyia biashara, kwa vyovyote vile hili soko halitakaa lifanye kazi. Soko lile lifanyike hapa, watu wafanye usafi, wapange watakaokaa nje sawa, watakaoingia ndani kimvulini wapange bidhaa zao, hata kama ni nguo. Anzeni, mkishazoea mtajipanga vizuri, kwa sababu serikali haijajenga kwa ajili. Ukisikia soko la kimataifa usifikiri kwamba ni watu wa kutoka mataifa mengine watakuja kufanyia. Ninyi mnaleta bidhaa zenu hapa, tuko mpakani, mnapanga bidhaa ambazo wenzenu wanazitaka, wananunua kutoka kwenu. Matokeo yake wao watakuwa wanavuka mpaka, wanakuja kununua hapa, wanaondoka nazo. Hata wale wanaofanya biashara wanaenda kuchukua biashara Songea, wanaleta huku, walete hapa, waweke biashara hapa ili tuwapunguzie safari hawa wenzetu wa Mozambiki, wavuke mpaka waje hapa wakute bidhaa wanunue waondoke zao. Kwa jinsi hiyo mtashangaa ndani ya muda mfupi kila mtu atapata fedha, kila mtu atakuwa na biashara ya kufanya, kwa sababu miundombinu hii imeshakaa sana. Huu ni mwaka wa 6, hakuna mtu ambaye anafanya biashara hapa. Na wakati ule tulipowaagiza tena mtumie soko na mkafanya usafi mkamaliza mkaondoka zenu. Soko hili ni la kwenu.
Hili soko la kimataifa hatukuelewa kama na sisi wananchi tuchukue zile biashara zetu kuja kuuza hapa. Kutegemeana na hilo kwamba ndio maana mpaka siku ya leo mwananchi si kama hana biashara, anaweza akawa na biashara hizi tunazolima maharage na nini na kila kitu, lakini uelewa wetu ndio huo ulichotufanya mpaka siku ya leo tusije kupanga hapa nyanya na mboga na bidhaa zingine mbalimbali. Hasa nasemea hivyo, kuna wanafika au wauza mnada wanafika maeneo haya. Wanapofika taarifa zikaja kwamba hao wahamie kwenye soko hili ili waweze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo hatukujua sana huu muhimu wa kusema kuwa sisi wana kijiji pengine tuanze kufanya biashara hapa. Nashukuru kama ulivyotuambia hivi kwamba tutaanza kufanya hiyo biashara.
Wafike wafanyie kazi katika eneo hili, lakini bado hatupati mbinu yoyote ya kulitumia hili soko.
Songea TV.